Kinachoendelea mpaka sasa hivi.
H Baba, kwa hilo Harmonize, siku tukimpata hapa tutaweka hilo jambo clear ili tusikie upande zote kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Ah, kabisa.
Ehe. Sasa imeongelea Konde Gang, nimepata tena hapa swali lingine. Kajala yupo Konde Gang sasa hivi kama manager, yes, as a manager.
As a manager.
Nataka uniambie uwezo wake unauonaje wewe, lakini inaweza ikawa ndio sababu ya wasanii kuondoka Konde Gang.
Oh yeah.
Meneja na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Huwezi kuchanganya mapenzi na mahusiano. Wanataka kuiga kwa Wizkid, hawawezi. Meneja ama mke wa Wizkid alikuwa ni meneja wa Chris Brown. Kwa kuja kummanage Wizkid ni jambo jepesi sana sababu ana experience. Sasa huyu dada yetu hana uzoefu wa hicho. Hiyo issue ilikuwa ni kwamba, unajua, mimi nataka niambie kitu kimoja. Msanii akifikia hatua ya kuwaaminisha mashabiki vitu vya uongo, huwa anaamini kila kitu kwake kinaenda kiko sawa. Lakini usiwaaminishe Watanzania uongo na usiwaforce kwenye uongo. Mwamba ni muongo.
Kwa hiyo Kajala hawezi kuwa manager.
Hawezi kuwa manager na hawezi kumanage. Yeye anatakiwa awaambie kwanza Watanzania yule manager wa kike Mjerumani yuko wapi. Anatakiwa kwanza wajibu yuko wapi.
Okay.
Yaani ndo arudi sasa azungumze, kwa sababu yeye kaja kumuonyesha huyu, hatujui yule alifanya nini, ila mimi za ndani nazijua na kila kitu nakifahamu.
Tupe kidogo basi kidogo.
Namsubiri.
Ah.
Mpaka leo nimeongea 10% bado 90.
Hey.
Kwa hiyo namsubiri kwa sababu hakuna mwamba muongo kama yeye. Anakutanguliza mbele afu anakuja kutia huruma kwa Watanzania ili uonekane wewe mbaya, kama alivyotua airport akaongea vitu vingi sana vya kumshambulia Diamond. Mimi ni msema kweli, mimi H Baba msema kweli. Mimi hata kama mtu unanichukia nichukie tu. Mimi Msukuma ni msema kweli. Alichokilalamikia pale mpaka chozi likamtoka. Point kubwa aliyoongea ilikuwa ni nzuri sana na kijasiri kwamba mimi nimeonewa, angalia mama yangu anapata shida, mimi fedha niliochajiwa ni kubwa sana, milioni 500. Chozi likamtoka, akatoa na kitambaa akaanza kufuta analia. Juzi Anjella anaambiwa alipe bilioni 1.
H Baba, una mambo mazuri lakini naona muda wangu unanikimbiza.
Sasa mliniitia nini?
Uwe unawahi bwana ndugu yangu. Yaani vitu uwe
Mliniitia nini?
Ah.
unawahi bwana, uwe unawahi tuje tupige story, uwe unawahi.
Mliniitia nini? Mimi niko hapa na lisali zima, nipo sana shangaa mna
Kwa hiyo H Baba unataka kuniambia Harmonize amefilisika.
mimi Kwa kifupi fedha hawezi kuwa nazo kwa sababu mwenye fedha haongei. Unaona mwana Diamond anapiga kelele. Hebu mwangalie H Baba wa zamani wa kule afu na wa sasa ni sawa. Mwangalie H Baba anavovaa ni sawa. Mwangalie H Baba anavyoshine ni sawa. Penye fedha hakupigiwi kelele. Mama unaona mwenyewe hata kwa macho.
Project mpya unatoa lini?
Nasubiri Simba akisema kwa sababu
Kwani uko WCB bwana mpaka Simba aseme bwana, kwani umesainiwa WCB? Hujasainiwa WCB bwana.
mdogo wangu kaamua.
Wewe msemaji tu bwana WCB bwana.
Labda nikupe tu za ndani.
Eh.
Mimi na Baba Levo ndio tutakuja kuwa wasanii wapya.
Eh. Ah, sitaki.